Alright, I know this gonna hurt your feelings, which I don't care, because mnakuwaga watu emotional, but we can agree. Na strike one tribal, I'm just trying to be realistic. Hata wewe mwenyewe unajua. When it comes to matters politics, the most useless tribe in this country, the most useless tribe in this country, ikikuja ni mambo ya siasa, ni Wajaluo. Very useless people. Mbona nasema Wajaluo? Si watusi, nawaambia tu kweli. You are the most useless people because nyinyi ni watu wa kelele, kushout kila pahali mkitusumbua, but you stand for nothing. Hamjui kitu mnadai. Imekuwa tu juzi Wajaka mmekuwa mnapiga kelele, mmekuwa anti Kasongo mkitusumbua hii town. Saa hii sasa mnalamba tu rasa ya Kasongo from Sugoi to Bondo. Yaani what useless. Mbona nasema hivyo? Time huu baba yenu amekuwa Raila Amolo Odinga. Kwa Wajaluo ndio ungesikia wakisema tu baba akisema left ni left, akisema right ni right. Hiyo inakushow nini? Hao ni watu stupid. Very useless people. Sasa saa hii Raila amededi, saa hii kitu inaendelea ODM saa hii, like argument iko ODM ni baba alisema hivi. Baba alisema tubaki kwa broad based, baba alisema tu support mtu fulani. Like mtu alidedi but anamake decisions. Like how stupid are you? Si matusi, naambia tu kweli. How stupid are you? Kumekuwa na ufala alikuwa anasimama, ufala wa Jacaranda anaitwa Omosh One Minute. Yeye alikuwa mtu anapiga kelele sana. Nimesikia juzi akisema nini? Akisema Ruto two term, upuzi kama hiyo. Huyo ni Omosh One Minute. Like one minute umesimamia hii kitu, the next minute uko hii side, like hujui kitu unadai. Wewe ni mtu wa kelele na kutusumbua. Unajua hii country sisi wote tunajuanga watu wa kumbafu hii country ikikuja na mambo na politics ni Waluhya. But I think it's time we change that narrative. At least Waluhya, unajua Waluhya wakikula wasumbui. Wetaka kishiba kaizi sumbua. Wetaka kishashiba. Kitu utasikia Wetaka kisema ni ota, ota, ota members. Hakuna place Wetaka utasikia kakiongea kakishashiba. Mluhya kama ako na njaa utasikia ako kwa lori huko Shamakhokho akisema tawe tawe. Mimi sijataja watu, I'm just saying. Hao ni Waluhya at least wakishiba. But Wajaka ukionjeshwa tu kwisha. Kwisha two term. Wakishaonjeshwa tu two term. And let me tell you, mnaenda kupiga nduru. Unajua William Samoei Ruto wanasemanga is a smart guy, but to me William Ruto is the most mse tu dumb. Like it's not that smart. That's why kila trick yake akijaribu kuimplement any trick tunaionaga tu before implement. Like tunaioneaga tu kwa umbali, like unaona tu kitu anabonga it makes sense. But kwa Wajaka Ruto is very smart na mnaenda kupiga nduru very soon. Very soon. Like mimi sielewi. Sielewi. Tukiangalia watu kama tukiangalia watu tukienda huko kwa mlima Wasapere. Wasapere wako na more than 5 cabinet secretaries, but Wasapere wako anti Kasongo. Wanaona this guy, like this guy wako that side one term. But sasa nyinyi watu ya Lakeside mko na tu CS tungapi? Tuwili, tuwili, but inja ipumui. Nao ma CS si ati waliingia the right way, ati walideserve kuingia, waliingia through conmanship, waliingia na backdoor. But hii inja haipumui. Tuko kwa broad based government, tuko kwa serikali Luos, na ndio maana mtabaki kwa fence forever. Nyinyi hiyo place yenu, hapo kwa maandamano tutawasupport. Juu hapo ndo hayo sasa, hiyo ndo area yenu, hapo ndo mnafaa kusimama because you stand for nothing. Sisi nyinyi ni watu inafaa mkuwe tu hapo, tunawatumia time, tunataka kupush agenda juu mta come through. Juu yani mko idle, you're very idle. Kwanza watu wa Jacaranda sasa umeona wamechange narrative sasa, na very soon huyu Kasongo hii, naona hii biashara yake ya real estate hii anaita affordable it's thriving. Very soon hiyo Jacaranda unaenda kuweka hapo apartments. Sasa sijui kelele mtapigia Bondo ama mtapigia wapi. Mimi nawaambia tu nyinyi pigeni kelele, cause kwa mtu wa akili, mimi kama mtu wa akili, mtu kuna boy wangu fulani anakujanga anasema anataka kuchange this country ikuwe Singapore. Anataka change Kenya from a first world country ikuwe Singapore kwa mind yake. Lakini mimi mtu kama mimi mtu wa akili nikisikiaga huyu boy akiongea naona what's wrong with this idiot? What are you saying? Juu utachange aje nchi from Kenya kwa Singapore na una roll na watu kama Sudi, lakini hiyo ndo mbogi yako. Sasa Sudi anaweza toa Kenya ipeleke Singapore. Imagine hiyo ndo mbogi yako, alafu sasa unataka mimi nikusikie. Kwani mimi ni chizi nini? But sasa kwa Mjaluo sasa hii inammakia sense because wako kwa broad based government. You see? Kwanza Edwin Sifuna, it's high time. Wewe sasa rudi at least kwa watu wako. Juu sasa wao watu wanakuwaste. Na sasa wanafanya pia sasa ukuwe mjinga. Which sasa imagine sasa vita mnapigana saa hii ni baba alisema something. Baba alisema this bullshit.
Yaani nyinyi mnaamini sasa, na mimi sielewi, lakini okay, Kenya is a democracy, kila mtu anaweza choose mtu anataka, but ukisema two term, mi na feel ni kama uko na mental problem, cause this guy say everything in this country, all public amenities anauza, anaweka kwa makende yake, anaisunda kwa makende public amenities, so anauza zote. So very soon inamaanisha this country is going to rely on taxpayers money peke yake, juu haina any other income. Kama kila kitu mnauza, mna privatize, meaning hii country inaenda kurun na taxpayers money, which is a problem to you. Wewe na akili yako ndogo mbili unapiga kelele two term. Wanajenga nyumba. Nyumba ishaikuwa priority kwako? Mimi hata mimi sidai ukaa nika worry about landlord. Si sasa wewe ukifunga mimi nitalala nje. Lakini shelter has never been my problem. Tuko na shida serious hii country. Wewe sasa unachukua, sasa wewe umeona sasa affordable housing ndo oh, this guy is working bwana, this guy bwana anatua na maendeleo bwana. Yenyewe Kenya we are the problem, si leaders, we are the fucking problem. Na wacha niwaambie, hii point imekuwa wajaka mnaenda kupiga nduru very soon. Ah, simtulie. Chukua hii video isave kwa favorites. Very soon mnaenda kupiga nduru juu ile team mnaenda kupigishwa hapa mbele, na ikikuja ni maandamano, mkipanga hapa mbele maandamano, don't worry, tutakuwa nyuma, tutawasupport by the way, tutawasupport hapo kwa maandamano, tutawasupport juu ni lazima mnaenda kuandamana hapo mbele juu na mimi nakasirika bwana, mimi nakasirika bwana.